Ushindi ndio huu hapa, umefika nyumbani sasa. Arusha kutokea Dar es Salaam.
Tulifurahi mno. Jamani tucheze. Yaani ni uhakika kabisa, haina longo longo. PMBet ni yenyewe.
Ni www.pmbet.co.tz.
Leo ikiwa ni Mei 19, shauri lingine la kesi ya kiongozi wa Chadema Tundu Lissu akitarajiwa kufikishwa mahakamani baada ya katikati ya kesi hiyo mahakama kuamuru basi aweze kuletwa mahakamani ili kupanda kizimbani na si kusikilizwa kesi yake katika njia ya mtandao. Sasa hii leo baada ya agizo la mahakama wiki iliyopita ni kwamba leo waliruhusiwa watu kuja kusikiliza kesi hiyo, na hapa wanachama wa Chadema wamekusanyika nje wakitaka kuingia, lakini kwa mujibu wa mwenyekiti wa chama hicho kanda ya Pwani Boniface Jacob ama Boni Yai ametoka nje ya mahakama hii ya Kisutu kuwatuliza hawa wanachama ambao wanataka kuingia humo ndani. Kwa hiyo amewaambia wafuate maelekezo, ambapo kuna baadhi ya wanachama wa Chadema washaingia humo ndani na watakuwa wakitoka watu 10 nje, 10 wanaingia ndani, 10 nje, 10 wanaingia ndani, mpaka watu wote wapate haki ya kuingia ndani na kusikiza kesi hiyo. Kwa hiyo amewatuliza wanachama hawa na kusema kwamba wasifanye fujo, na mtu ambaye atafanya fujo basi watamwadhibu wao wenyewe. Kwa hiyo wote wawe watu wenye amani, ili isionekane kwamba wana ugomvi na eneo hili la mahakama ama wana ugomvi na polisi. Kwa hiyo ni maneno ya Boni Yai. Endelea kufuatilia PMTV habari juu ya kinachoendelea hapa katika mahakama ya Kisutu. Mimi naitwa Juma Idi Bangla pamoja na Director Nyoni.
Migogoro na nini? Na polisi. Kwa hiyo mtu yoyote mkimwona wa kwetu kule, sehemu yoyote katika maeneo mtakubaliana msiende kule. Lakini kuna njia mbili. Sasa hamna haja hiyo bana. Kuna njia mbili. Kule ndani ndio tunaingia kwa awamu. Sawa sawa. Wale waliokaa kule ndani na kule juu tumekubaliana watatoka. Walikuja tangu saa 1. Kuna sisi pia tutakwenda tunaenda tutachukua. Kwa hiyo tule kuna rabi wetu wa kutosha. Watakuja huku wale wachache na viongozi wa kundi hili wanachukuliwa wanaenda kule kwa awamu. Kwa pale getini wataona wanatoka 10 wanaingia 10. Kutokana na ile floor sehemu tuliopewa imefanyaje? Imejaa. Hiyo ni kuzuia kwamba kati ya sisi na mahakama hatuna shida. Kwa hiyo tunachofanya hapa ni kuzuia tusiingie shida na nini? Na polisi. Ili wakipiga mabomu watu waogope kuja tena siku nyingine na paonekane huku kuna shida. Kwa hiyo nimeona pale kuna watu wanakuingia mtihani wa kuanza kujibizana. Ukijibizana wataambiwa piga huyo, kamata huyo, mnakuta afu kesho mnakuwa oga sisi wenyewe kuja tena mahakamani. Hii tuweke utaratibu mzuri ni kujiratibu sisi wenyewe. Sawa sawa. Kwa hiyo sisi sasa kwa kila mtu alikuja hapa uwezo wa kuingia mle ndani upo. Na waliokuwa pale wanasubiri awamu ya kuingia mle ndani. Kwa kama kesi itableke na muda mrefu, halikadhalika ni hivyo hivyo. Na viongozi wakitoka kama tunatoka mapema, tunakutana wote kama kundi moja, tunatawanyika wenyewe kwa amani. Hatutaki tukimbizane na mtu yoyote wala kupigana pigana. Sawa sawa. Ndio maana nimeona nitoke kwenye eneo lao lile ambalo wanalilinda, tusitengeneze mazingira kwamba wao wametudhibiti kwa tufanya vurugu. Na yoyote miongoni mwetu tukiona anafanya jambo hilo tumkemee. Tusiingie majaribiano ya kujibizana hivyo, tusiwape sababu. Sawa sawa. Otherwise ndani tuna full control ya sisi, tumepewa nafasi hiyo, access nzuri, hakuna shida yoyote, ukumbi uko chini yetu, watu wetu wameingia kutosha na viongozi wanazidi kupita pale mnawaona pale chini. Arabi wapo wanasajili watu wetu. Pakitokea nafasi mimi nitakuja kuambia wale sasa walioko ndani nao wasogee, waje tena watu wengine waingie. Mnaonaje utaratibu huo?
Kwa hiyo Kamanda Boni tukabaki hapa.
Na jue kwa nini tunafanya hivyo? Nani? Haina shida. Sasa katika nimeangalia nilijua huku nje patakuwa na kivuli. Nimeona ni sehemu kidogo bado ina shida shida. Kwa sisi ni wajibu wetu kama tutasimama kama hivi huko hatufuati polisi wala nini. Cha msingi ni kutoka tu neno getini. Halafu mimi nitaweka watu wengine pale getini. Wajibu wao ni kuratibu wanaoingia na kutoka. Nadhani mmewakuta tangu asubuhi wapo wa kwetu. Na wanapewa ushirikiano. Tafsiri tunaogopa mahakama. Yaani kitendo cha watu wetu kuingia mle ndani na kupewa ushirikiano kwamba wapeleke wakakae, pamejaa wakae wapi, hiyo maana yake hatuna shida na mahakama.
Masuala ya spika vipi?
Hawawezi kuwafuata huku. Kwa sasa hivi wanawezekana wamechelewa, ujanja huo hawana.